Najibu kila baada ya swali. Excuse me. Nashukuru kwa swali ambalo hata wananchi jimboni kwangu wamekuwa wakiniuliza. Nimeomba ridhaa ya kuteuliwa na chama changu. Na sio jambo geni. Tumekuwa na michakato mbalimbali hata kwenye vyama vingine. Ikiwa chama changu kitanipitisha niwe mgombea wa urais, maana yake ubunge sitagombea tena kwenye jimbo langu. Lakini chama changu kisiponipitisha kikamteua mwingine, mimi nitaungana na huyo aliyeteuliwa na chama changu kumpigia debe, lakini nitagombea jimbo langu la Iringa mjini. Kwa kifupi niseme. Kwa hiyo kama kuna watu walikuwa wanachekelea kwamba Msigwa ameondoka huko Iringa, wawe wanaomba labda chama changu kisinichague. Kikinichagua, I'm coming back.
Shida iko pale.
Shida iko pale pale.
Haya, who's next? Haya, who's there?
Asante, naitwa Brighton Masalu, natoka Damka TV. Mchungaji Peter Simon Msigwa, kwa kwanza nafikiri Tanzania wanashukuru kwa nia yako hii, lakini hivi karibuni majuzi miongoni mwa mbunge mwenzako ambaye Watanzania wanamwamini kama mtoka chama kimoja, Mheshimiwa Silinde amezungumza na Watanzania bungeni akibeza sana uwezo wako kwamba leo hii Mchungaji Peter Msigwa anatangaza urais, Msigwa huyu huyu ambaye sisi tunamfahamu. Sasa pengine kwa sababu yeye ameungana na Tanzania kupitia bunge, pengine unazungumza vipi hoja za Mheshimiwa Silinde kwamba anakubeza kwamba huna sifa yote kwa nani rais wa nchi hii? Karibu.
Kwanza kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni jinsi anavyomfahamu mtu, na nisingependa nimjadili sana kwa sababu tutahamisha mada, lakini nachoweza kusema, hiyo njia nimeshawahi kuipitia. Nakumbuka kwa mara ya kwanza ni wakati nagombea ubunge kule Iringa, watu walikuwa wanasema haka katagombea ubunge, haka kataweza haka. Sasa kwa kawaida tumetofautiana namna ya fikra. Wengine wana mawazo ya kitai na tai huwa wanaenda juu sana, wana maono mapana. Wengine wana mawazo ya kuku, wao wanawaza kula minyoo. Sasa mimi ni mtu mwenye mawazo makubwa ya tai. Wataalamu wanasema tai ana uwezo wa kuangalia maili 5. Ndio maana akitoka angani huwa anaweza na point nyoka pale chini. Kwa hiyo mimi naangalia mbele. Kwa hiyo siwalaumu watu wana mawazo. Mwingine ana uwezo wa kuona kilomita 1. Mwingine ana uwezo wa kuangalia mita 100. Mimi naona mbali sana. Mimi naona ninaweza nikaibadilisha Tanzania hii, sababu ninazo, uwezo ninao, naweza nikaichange Tanzania hiyo. Kwa hiyo ana mawazo ya kusema hivyo, ni haki yake.
Okay, wa mwisho. Haya, brother kule mwenye jezi.
Naitwa Michael Msilo, niko ITV.
Okay.
Mheshimiwa Msigwa, tulikuwa tunapenda kufahamu kwamba chama kimekuwa kikilia muda mrefu kuhusiana na tume huru ya uchaguzi. Na sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na wewe umetangaza nia ya kuwania urais. Mnafikiri kwamba ni yapi maoni yenu sasa katika kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi?
Nimekuja hapa kama mgombea urais. Mimi sio msemaji wa chama. Chama chetu kina mwenyekiti ambaye ni Kamanda Mwamba Freeman Aikaeli Mbowe, na masuala ya namna gani tutakwenda kwenye uchaguzi, tutafanya nini, hayo ni masuala ambayo yanaamriwa kwenye vikao vya chama, na hapa haitakuwa platform sahihi kuzungumzia masuala kama hayo ambayo lazima yawe ya sauti moja kama chama. Lakini tutakwenda kwa uchaguzi, iwe tume huru isiwe tume huru, kwa sababu hatutaki kuachia goli hawa jamaa wa CCM. Hilo ninaloweza kusema.
Asante sana, maswali matatu yamekwisha. Reverend, labda kama una last.
One more for a favor.
Eh? One more?
Favor, favor.
Nisingependa nitumie platform hii kuzungumza mambo ya watu binafsi. Unapoomba uongozi, wananchi na jamii kwa ujumla inayo haki ya kupakenyua kwapa lako kama linanuka, koti wafungue, likoje. Unaweza kuwa umevaa suti nzuri hapa kunyuma shati limefanya nini? Limechanika. Mimi nimeomba ridhaa ya uongozi. Mimi sio aina ya mtu ambaye hataki kuulizwa. Kwa hiyo mtu yoyote anayo haki ya kusema anachokitaka. Watanzania waseme wanavyotaka, lakini sipo kutumia platform hii kujaribu kumwataki mtu. Nitakuwa nafanya jambo ambalo sio sahihi. Mtu anaweza kusema chochote, mwisho wa siku haya mambo yatathibitishwa. Na wengine wanatumia bunge kwa sababu wana immune, lakini nisingependa kutumia platform hii tukahamisha mjadala.
Shughulikeni na nini nitafanya nikipewa ridhaa ya kuongoza nini nchi. Haya mambo mengine hayo tutakutana kwenye majukwaa. Asante sana.
Done.
Daniel. Asanteni sana jamani. Mungu awabariki sana. Thank you for coming.
God bless you.